Mwangalizi wa mbwa wa Lady Gaga ambao ni wawili aina ya French Bulldogs, Koji na Gustav, usiku wa Jumatano huko Hollywood nchini Marekani alipigwa risasi na hao mbwa wote wawili kuchukuliwa na watu hao. Chanzo ambacho kimezungumza na CNN kimedai kwamba Lady Gaga sasa ametangaza dau la dola 500,000 kwa yeyote ambaye ana hao mbwa wawili awasiliane kupitia email ambayo imefunguliwa kwa ajili ya tukio hilo, ambayo inaitwa hivyo mbwa, majina ya mbwa hao, kojiandgustav@gmail.com. Kwa hiyo ni email maalumu hii ambapo anasema kwamba mtu yeyote mwenye hawa mbwa wawili hataulizwa maswali yoyote, lakini akifanikisha tu hawa mbwa wapate Lady Gaga, basi atapata kitita hicho cha dola 500,000 ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 150. Pesa nyingi sana ambazo Lady Gaga yuko radhi kuzitoa ili aweze kuwapata mbwa wake wawili Koji na Gustav. Kesi hii ipo polisi tayari, ambapo LAPD wamesema kwamba mtu huyo ambaye alipigwa risasi amepigwa ilikuwa mida ya saa 4 usiku na alipelekwa hospitali na sasa anaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyo ambaye anadaiwa kuwa ni mwanaume aliwachukua mbwa hao wawili na alikuwa na bunduki aina ya semi-automatic handgun. Kwa hiyo ni bunduki hatari kabisa, ambapo dog walker ama mfanyakazi ama mtu ambaye anaangalia hawa mbwa ndo alipigwa hiyo risasi. Na upelelezi unaendelea, bado haijulikani mbwa hao walipo, na ndo hivyo sasa anahaha kuweza kuwapata mbwa wake kwa dau la zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 150. Na nimeangalia kwenye page yake ya Instagram, ukirudi chini kabisa kwenye Halloween, mara ya mwisho kwa post wote ni wiki 121 zilizopita. I mean siku nyingi sana, na aliandika tu Gustav na kuandika Happy Halloween, Happy Puppy Win. Kwa hiyo huyu hapa namuona hapa ndio Gustav, alafu kuna hawa wengine, na kwenye hii hapa picha nyingine imeandika Koji. Okay, Koji ndio huyu hapa. So Gustav ni huyo mweupe, alafu Koji ni huyu hapa ambaye ana rangi kama ya brown. Sasa hawa wamechukuliwa, na ukipitia kwenye hizi picha naona mashabiki wake wamekwisha vamia hapa, wamerudi chini kabisa kuangalia hizi picha, wana comments hapa wanasema praying so hard for your fur baby safe return. Mwingine anasema we love you Gaga, praying you find them, it's so sad. Praying. Wengine wanaongea hapo. Kwa hiyo comments nyingi sana za watu ambao wanampa pole Lady Gaga kutokana na tukio hili. Comments nyingi kweli kweli. Si unajua tena mashabiki wa Marekani walivyo, wanalia wengine, wanatoa machozi. Na kwenye picha ya Gustav hapa, huyu hapa amesema hope your babies are found safe and come home soon. Mwingine huyu analia, na huyu hapa anasema praying for the babies and their safe return. Comments nyingi sana na bado watu wanaendelea kuchangia maoni yao hapo. Pindi atakapowapata mbwa wake tutakuletea pia hiyo habari.